Tuna ziwa Victoria linaneemesha nchi za wenzetu. Ukienda Misri, ukienda Jordan, ukienda Lebanon, ukienda Israel, sosi ya maji yao ni River Nile. Wana neema na wanatulisha tena sisi. Tuna ziwa Tanganyika halijawa utilized kabisa. Tuna ziwa Nyasa. Ukiondoa maziwa, tuna mito mingi yako nchi nzima. Mito hii iko nchi nzima. Kianzia kule kaskazini tuna mto Mara, ni mkubwa sana, maji yake yanaenda wapi? Ukishuka kidogo tuna mto Pangani, maji yake yanaenda wapi? Ukishuka kidogo tuna mto Wami, unashuka maji yanaenda wapi? Ukishuka kidogo tuna mto Ruvu. Ukishuka kidogo tuna mto Rufiji. Ukivuka kidogo tuna mto Ruvuma. Ukienda magharibi tuna mto Kagera, tuna mto Ruvuvu, tuna mto Malagarasi, tuna mto Ruaha, tuna maporomoko mengi kule Njombe, Ruvuma, hata ukifika huko Kagera poromoko mengi. Haya maji yote ni namna gani tunaweza tukayafanya yakasaidia wakulima? Mazao haya yatakayokuwa yanapatikana, kwa sababu yatakuwa ni mazao ya aina tofauti tofauti, yatatengeneza viwanda ndani ya nchi yetu. Viwanda vya kila sekta vitapatikana. Mainjinia wote watakuwa na kazi kule kwenye viwanda. Administrators wote watakuwa na wana kazi kule. Sijui hospitali zitakuwepo kule, madaktari watakuwa invited. Watoto wametuambia education is everything. Unamtaka daktari, it is education. Unataka engineer, utakuwa na education. Unamtaka sijui nani, ni education. That's it. Tukiweza kufanikiwa hili, tunaweza tukajitegemea, tukawa nchi kubwa sana. Nimebahatika kwenda Vietnam. Kilimo chao chote ni cha umwagiliaji.